Oh yes, ahalani wasahalani mtazamaji wa Mashwishwi TV, marhaba, bila shaka hujambo na mzima wa afya. Ni siku nyingine tena ikiwa ni Oktoba 19 tukikutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia kuzitizama habari ambazo zimepewa kipaumbele zaidi kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19 mwaka 2023. Nikwambie karibu uweze kuungana na sisi kwa sababu tunakuandalia mambo mengi zaidi ambayo unastahili kuyapata kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea Mashwishwi TV. Bwana, leo kwenye magazeti tutakwenda kutizama habari mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele, ambazo zimeandikwa kwenye wino uliokolezwa maandishi meusi pamoja na mekundu, ili kusudi tuweze kujua nini ambacho kimezungumziwa zaidi huko ndani, au sio? Karibu sana, mwambie ndugu jamaa na marafiki kuwa ndio wakati huu sasa umefika kuungana na sisi kwa ajili ya kujua mengi ambayo yanatokea ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Mkononi nalo gazeti la Mwananchi Tanzania linasema machozi ngao ya wanasiasa, lakini nasema tukio la Baibato la fufua mlolongo wa matukio ya vilio vya wanasiasa. Wachambuzi waeleza kilicho nyuma ya pazia, wengine hutumia kilio kimasirahi. Lakini pia ndoa ya Tanga Cement, Scan Cement ndio basi tena. Huyu anasema maumivu ya nyongeza ya nauli swala la muda. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa linaandika hayo kwenye ukurasa wake wa mbele, lakini pia linasema hofu ya tanda Kenya ikitaka nguvu ya veto Afrika Mashariki. Fidia shilingi bilioni 75 ingefanya haya kwa Watanzania. Hili ni gazeti la Mwananchi likiwa limeonyesha jengo kubwa ambalo lina thamani ya bilioni 75 ambazo alilipo yule mwekezaji wa madini, zingeweza kufanya kitu kikubwa zaidi ndani ya nchi. Hilo likiwa ni gazeti la Mwananchi limeandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi mengine ambayo yameweza kuandikwa. Gazeti la Habari Leo, Rais Samia, serikali inawajali wananchi, lakini pia Majaliwa ataka ubunifu kuimarisha kilimo, Nape afafanua matumizi ya VPN. Lakini pia Rais Samia, serikali inawajali wananchi, aeleza elimu bila malipo, ruzuku ya mbolea zinavyowanufaisha, lakini awaongezea wajasiriamali mitaji, aagiza nchi ijitosheleze kwa mbegu. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi mengi ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii tunalo hapa na tunaamba nalo taratibu, linasema hofu ya tanda nauli kupanda, mapendekezo ya tua LATRA, lakini Chalamila wadau wasema. Hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Adaiwa kuua mumewe kwa mundu, TPA yafungua ofisi makasha Zimbabwe. Lakini Hamas Israeli watupiana mpira shambulio la hospitali. Rais Samia ashtushwa bei kubwa ya vyakula. Mwekezaji akabidhiwa bandari ya Malindi. Lakini kwenye upande wa kimichezo, Samia anogesha mechi ya Simba African Football League, inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Oktoba 19, likiwa limeandika mengi zaidi. Gazeti la Majira ndilo ambalo liko kwenye mikono yangu na liko kwenye mikono salama kabisa kuhakikisha nazichambua na kuzileta zote habari zilizoandikwa hapa kwenye gazeti la siku hii ya leo. Gazeti huru la kila siku Majira linasema ziara ya Rais Samia yazaa fursa Tabora, atoa bilioni 4 ujenzi soko la kisasa, akemea vijana matumizi dawa za kulevya, ataka wachangamkia fursa. Lakini pia Nape aiunga mkono TCRA sakata la VPN. Anasema adaiwa kumuua baba yake kisa akimtuhumu kumloga. Hizi ni imani za kishirikina. Kamati CNG ipewe kipaumbele kuendelea kuendesha mitambo ya magari. Lakini habari nyingine, TFS inavyonadi utalii wa ekolojia. Lakini pia Samia apokea taarifa ya REA ili Ili mzunguko wa pili nchini. Afrika Nordic kuboresha biashara uwekezaji. Makabiliano yaongezeka mpakani mwa Israeli na Lebanoni. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku likiwa limeandika hayo, lakini tunalipa kisogo pia tunatembea kwenda mbele zaidi. Tunakamata gazeti la Uhuru kweli daima, linasema Dr. Mpango anika mazito kuhusu Japani, lakini pia mwanamke adaiwa kuua vichanga mapacha avitupa, lakini serikali haitanii. Majaliwa asisitiza uhusiano Italia Tanzania udumishwe. Mvua ya ua TMA yatoa angalizo Kagera, Geita na Kigoma. Lakini kotini tuhuma kusababisha TRA hasara ya milioni 592. Makamu wa pili wa rais Zanzibar ataka kasi ya ujenzi wa soko. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima likiwa linaandika hayo, na sisi tunalipa kisogo, tunakamata gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako linasema Tabora imeitika, mamia ya wananchi waendelea kumuunga mkono Rais Dr. Samia, atembea kwa mguu na kuzunguka na wafanyabiashara wa soko la Nzega, ahidi kulijenga, azindua miradi lukuki ya maendeleo, awaahidi mitaji kina mama wanaofanya biashara, ateta na askofu mkuu mwandamizi jimbo kuu Katoliki la Tabora. Hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Anasema mvua yaleta maafa Bukoba, muunganiko Tanga Cement na Twiga washindwa mahakamani. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Kama nakala yako hivi sasa ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yapo kwenye magazeti ya siku hii ya leo, hususan Jamvi la Habari. Gazeti la Wamachinga linasema Rais Samia akubali asa kuongezewa mashamba ni ili iweze kuzalisha mbegu za kutosha na kuepuka utegemezi wa kuagiza nje ya nchi. Asema anataka kuhimiza lengo la 2030 la kuhakikisha kilimo kinachangia 10% ya pato la taifa. NHIF, kila Mtanzania ana fursa za kujiunga na huduma. Lakini pia habari nyingine inasema wadau wa usafirishaji waomba nauli kuongezeka. Kigoma yaja na mkakati wa kuongeza uzalishaji pamba. Hilo gazeti la Wamachinga likiwa linaandika hayo. Tunalipa kisogo, tunakamata gazeti la Mwanaspoti michezo, kutizama ni yapi ambayo yamepewa kipaumbele na kuandikwa zaidi kwenye upande wa kimichezo. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa zaidi na picha za Simba. Tunafahamu Simba kesho siku ya Ijumaa watakuwa na kazi kubwa kuhakikisha wanaliweka taifa sehemu salama na sehemu nzuri zaidi. Nasema yani mpaka mseme Shemaloni Inonga wapewa show. Mama Samia aweka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya. Yanga Sport Club yamtisha Dube. Lakini pia yeye anasema Arsenal yapewa onyo kisa Mudrik. Mtibwa Kagera acha tuone. Hili ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika hayo. Mengi mengi unaweza kupata ndani ya kurasa za ndani kabisa huko, ili kusudi uweze kuenjoy na uweze kujua nini ambacho kimeandikwa huko. Gazeti la Majira michezo na burudani, Rais Samia awatia mzuka Simba Sport Club African Football League kuwapa milioni 10 kila goli, uongozi nao waongezea maokoto. Yanga Sports yaitahadharisha Azam FC. Ili ni gazeti la Majira michezo na burudani likiwa linaandika haya. Mpenzi mtazamaji wa Mashwishi TV, bila shaka utakuwa umeenjoy na kujifunza mengi siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19 mwaka 2023, ambapo tumeweza kupita kwenye magazeti ya siku hii ya leo ili kusudi kuweza kuona ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele zaidi. Nikukaribishe uendelee kuungana na familia hii kubwa ya Mashwishi TV kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishi TV, au sio bana? Cha kufanya, chukua tablet, chukua kifaa chako, alafu ingia YouTube, search pale Mashwishi TV itakuja. Bonyeza alama ya subscribe alafu alama ya kengele ili kusudi twende sawa, mtu wangu. Usisahau kulike Na kutoa comment ama maoni yako, nini ambacho tunatakiwa tukifanye ama nini ambacho tunatakiwa tukiboreshe kwenye upande wa habari za magazeti na habari zingine zote ambazo tunazileta hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Kuwa na sisi kila siku. Yes, ni unyama zaidi, ni unyama, ni unyama, ni unyama zaidi, au sio bana? Asante, uwe na wakati mwema. Ahlani wa sahlan, marhaba, uhali gani? Karibu sana, ni siku nyingine njema kabisa tunakutana hapa Mashwishi TV kwa ajili ya kutizama habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19. Twende tukatizame magazeti ya michezo, ni nini ambacho yameandika siku hii ya leo kupitia hapa Mashwishi TV. Nikukaribishe, nikwambie mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amekujalia kuweza kuona siku hii ya leo ukiwa na afya njema. Kumbuka kuna watu ambao walitamani pia sana waweze kuiona siku hii ya leo wakiwa wazima, lakini haijakuwa hivyo. Wengine wametangulia mbele za haki, lakini wengine ni wagonjwa, wako vitandani wakipambania maisha yao. Kitu cha msingi na muhimu, mshukuru Mungu, mwambie asante sana kwa uhai huu ama kwa pumzi hii ambao unanijalia hivi sasa. Basi mtazamaji, moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa magazeti ya kimichezo siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19, tukatizame ni yapi ambayo yamepewa kipaumbele zaidi kwenye upande wa michezo, au sio? Yes, kwenye gazeti la Mwanaspoti ndilo ambao nimelishika mkononi mwangu hapa, likiwa limeandika mambo mbalimbali ya kimichezo, huku likiwa limepambwa na picha kama hii hapa unaiona hapa mbele ni picha ya gazeti la Mwananchi, huku kukiwa na bango kubwa la Simba ikisema yaani mpaka mseme. Shemaloni Inonga wapewa show, Mama Samia aweka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya, au sio bana? Yanga Sport ya mtisha Dube, lakini pia inasema Mtibwa Kagera acha tuone. Hili ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika haya. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani nini ambacho kimeandikwa. Gazeti la Dira ya Mtanzania upande wa michezo linasema Habibu Kondo atupiwa vilago Mtibwa Sugar, lakini pia rais wa FIFA Infantino awasili apewa jezi ya Simba. Ni kuelekea ufunguzi wa African Football League. Wapo pia mabosi wa kafu, mashirikisho ya soka Afrika ambao tayari wamekishatia timu hapa Tanzania. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kulitangaza soka la Tanzania na kuliweka kwenye ramani ya dunia. Majira michezo na burudani linasema Rais Samia awatia mzuka Simba Sport Club African Football League kuwapa milioni 10 kila goli, uongozi nao wawaongezea maokoto. Yanga Sport Club yaitahadharisha Azam FC. Hili ni gazeti la Majira likiwa limeandika hayo, unaweza ukakamata ukalisoma zaidi kwa undani ili kusudi uweze kujifunza na kuona mengi zaidi. Lakini gazeti la Spoti Tanzania leo Alhamis ikiwa Oktoba 19 mwaka 2023 linasema VAR kutumika ligi kuu bara. Lakini pia nasema milioni 10 Samia kutoa kila bao la Simba. Al Ahly yatua kimya kimya, lakini Elneny nililia Arsenal kuniongezea mkataba. Kondo atimuliwa Mtibwa Sugar, Katwila anukia, Neymar azua hofu kuumia goti. Ile ni gazeti la Spoti Tanzania leo likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi ndani nini ambacho kimeweza kuandikwa. Gazeti la Tanzania Yetu michezo linasema Phillips awinda kila kona, Mtibwa ya achana na kocha Habibu Kondo, Liverpool ya mwania Jamali Musiala. Ila ni gazeti la Tanzania Leo, unaweza kuona hapo habari za kimichezo zikiwa ni kemkem, na unaweza ukakamata ukazama kwenye kurasa za ndani kusudi uweze kusoma mengi zaidi. Na kwa kumalizia tu tupite kwenye magazeti mengine kama gazeti la Mwananchi linasema machozi ngao ya wanasiasa, tukio la Baibato la fufua mlolongo wa matukio ya vilio vya wanasiasa, wachambuzi waelezea kilicho nyuma ya pazia, wengine kutumia kilio kimasirahi. Hofu ya tanda Kenya ikitaka nguvu ya veto Afrika Mashariki, fidia ya shilingi bilioni 75 ingefanya haya kwa Watanzania.
Ndoa ya cement ya Tanga Cement na Scan Cement ndiyo basi tena, maumivu ya nyongeza ya nauli swala la muda tu, au sio? Gazeti la Mwananchi hilo. Lakini gazeti la Tanzania Leo linasema Rais Samia atoa bilioni 4 ujenzi wa soko Nzega, matumizi ya kuni mkaa mwisho wa Januari 31. Lakini pia Samia anavyotekeleza mradi ujenzi wa umoja wa kitaifa, serikali yatahadharisha kutokea kwa tsunami. Lakini pia MSD kugawa vyandarua 700,000 shule zote Dar es Salaam, na serikali yahadharisha kutokea kwa tsunami. RC Chalamila atoa maelekezo asema, amesema nini? Kamata nakala yako usome mwenyewe. Na gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania, serikali kukamilisha ujenzi wa nyumba 5,000 Msomera ndani ya miezi 6. Watanzania waliokuwa Israeli warejeshwa. Lakini pia Rais Samia ampa zawadi Kardinali Rugambwa. Majaliwa azungumza na watumishi wa ubalozi Italia. Nape kujisajili VPN ni njia ya kufanya mtandao kuwa sehemu salama. Kuwa sehemu salama. Gazeti la Tanzania Yetu hilo likiwa limeandika hayo. Lakini gazeti la Dira ya Mtanzania linasema Rais Samia akagua mradi wa skimu ya umwagiliziaji Nzega, lakini tsunami kuipiga Dar, hatari zaidi Msasani Kigamboni. TMA yatoa tahadhari wananchi maeneo hayo watakiwa kuondoka. Vyombo vya ulinzi uokoaji vyatakiwa kuwa tayari kwa kiwango cha juu. Biteko apokea ushauri wa bunge, wizara yake ipo tayari kutekeleza. Hili gazeti la Dira ya Mtanzania likiwa limeandika hayo, ikiwa ni Oktoba 19 mwaka 2023, likiwa limeapa nafasi habari mbalimbali. Unaweza kukamata nakala yako hivi sasa kwenye magazeti haya yote ya leo na ukaweza kusoma yale yaliyoweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19 mwaka 2023. Uko sehemu salama kabisa. Mwambie ndugu jamaa na marafiki kuwa hapa ni nyumbani. Kwa hivyo habari zote utazipata kwa muda husika zaidi bila kuchelewa. Asante, endelea kutufuatilia, endelea kutusupport kwa kubonyeza button ya subscribe, comment, like, toa maoni yako, alafu twende sawa. Oh yes.